Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na habari yako, najua kwamba unaendelea vizuri maeneo yoyote ulipo. Najua kwamba Mungu amekusaidia na amekupatia neema pia. Nami nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kwangu. Naitwa Pastor Wycliffe. Mungu akubariki sana kwa kuchagua na kusikiliza Judah Radio na pia kutazama JTV na pia katika mitandao za kijamii pale Facebook na pia pale kwenye YouTube ya JTV Kenya. Mungu akubariki sana, maana ni ya baraka sana. Naamini kwamba umehifadhiwa na Bwana, na ndio maana basi tumekutana na wewe tena mara nyingine katika mitambo zetu ili tukaweze kuomba pamoja na wewe, kusikia neno pamoja na kuendelea pamoja, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu sana. Naitwa Pastor Wycliffe. Karibu sana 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 tuweze kuomba pamoja. Lakini kabla tuombe, ni vizuri tukaweze kupata neno la wakati. Mungu anasema nini kwetu wakati huu? Maana kila wakati kuna kile Mungu anasema. Every time there is what God is saying about our lives or into our lives. Kwa hivyo ni vizuri sana kujua na kutamani kuelewa, maana tutaweza kuomba kulingana na kile Mungu anasema, maana kile Mungu anasema kwa wakati ndio cha muhimu sana. Kwa hivyo karibu sana tukaweze kushiriki neno kwa kifupi, alafu kisha tukaweze kuomba. Lakini napenda tu nikaweze kuanza kwa neno la maombi na kisha tutakuwa tunaendelea. Baba wa milele, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Bwana, tunasema hakuna mwingine aliye kama wewe wala wa kufananishwa na wewe. Ama Bwana, kama kuna mwingine wa kuchukua nafasi yako, ni wewe peke yako umeinuliwa, na hata katika maisha yetu umeinuliwa, na hata katika nafasi zote maishani tunakuinua, ni kwa sababu wewe ni jana, leo na hata milele. Tunakushukuru kwa mengi umetutenda. Asante kwa yale unayatenda sasa. Asante kwa yale unakwenda kuyatenda kwa utukufu wa jina lako. Tunasema jina lako libarikiwe na jina lako lisujudiwe na jina lako litukuzwe kwa matendo yako makubwa. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, tunatambua upendo wako kwetu Bwana, kwamba ni upendo mkubwa ambao haulinganishwi na haufananishwi. Umetupatia Roho Mtakatifu Bwana aishi ndani yetu ili kutusaidia kila wakati. Umetupatia mwanao Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Bwana, umetupatia malaika wawe kwa zamu kuhakikisha kwamba sisi tuko salama. Na pia masikio yako Bwana unasema si mazito ukose kutusikiliza, wala mikono yako si mifupi ikose kutufikia. Bwana, tunakushukuru maana sasa tunajua ya kwamba wewe unashughulika sana kwa ajili ya maisha yetu. Kweli Bwana, wewe ni Baba unayetupenda. Asante kwa sababu ya neema yako wakati huu. Naomba ya kwamba tusikizishe sauti yako asubuhi ya leo, maana neno moja kutoka kwako Bwana lina uwezo wa kutuinua na kutuweka mahali panapofaa. Asante maana uko mwema. Kwa jina la Yesu tunaomba na tunashukuru, na mtu wa Mungu aseme amen. Kwa hivyo nitaenda kusoma neno na tutakuwa tunajifundisha kutoka pale. Naenda kusoma kitabu cha Injili ya Luka, mlango ni wa 6 na mstari ni wa 30 na 31, na pia nitasoma mstari wa 36. Maandiko yanasema hivi, Luke chapter number 6 and verse number 30 and 31. Hallelujah. Inasema hivi, mstari wa 30, mpe kila, inasema mpe kila akuombaye na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Mstari wa 31, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. 36, bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi. 36 ndarudia, bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi. Haleluya. Mahali naenda kuweka uzito ni mstari wa 31 ambapo inasema, ni mstari wa 31 ambayo inasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, nataka kushiriki neno la Mungu kwa wepesi sana kiasi ya kwamba hata mtoto mdogo anaweza kuelewa kile Mungu anataka ama kile Mungu anasema katika life yake. Maana Yesu Kristo akiwa kwa jinsi ya mwili, Mungu alimruhusu atembee, Mungu alimruhusu ahusiane na mwanadamu, na watu wengi aliohusiana na wao Yesu Kristo hawakumpenda. Idadi kubwa ya watu walipenda kile alikuwa nayo, walipenda kile wangefaidika kutoka kwake, lakini wengi hawakumpenda kama Yesu Kristo. Maana kila wakati alipofumbua kinywa chake kunena, kwao ilionekana ni makufuru, kwao ilionekana ni matusi, kwao ilionekana ni mambo ambayo hayafai kabisa. Na ndiyo maana basi Mungu akamruhusu atembee hapa chini ya jua, ahusiane na wanadamu moja kwa moja, akuwe na uhusiano wa ukaribu moja kwa moja na watu, ili akuwe mwanadamu 100%. And Jesus was a man 100%. And he was also God 100%. Kwa hivyo Mungu alimruhusu atembee duniani na aonyeshe ukuu wake kwamba baada ya Yesu Kristo angependa wanadamu tuwe Mungu, yani tuwe na uungu ndani yetu 100% na tuwe wanadamu pia asilimia hiyo hiyo 100%. Maana tutakuwa duniani, lakini pamoja na kuwa duniani tutakuwa tunawakilisha mbingu. Kwa hivyo Yesu Kristo akatembea hapa duniani na akafanya mambo mengi na akahusiana na wanadamu. Lakini kuna kitu alijifundisha ya kwamba wanadamu kuhusiana na wao kuna mambo mengi sana unahitaji kuwa nayo. Unahitaji kuwa na moyo mpana, moyo mkubwa. Unahitaji kuwa na kusamehe watu. Hauhitaji kuwa na nafasi ya kuwaweka watu, maana utaweka wengi sana. Ni wengi watakukosea, ni wengi watakutusi, ni wengi watakunyima haki zako. Lakini kulingana na Yesu Kristo basi akawa ameshashughulikia mambo haya. Na akafika mahali akaongea akasema, basi kuna watu ambao watajitokeza kuwa adui zako, lakini si adui, ni kwa kipindi tu wamejitokeza kuwa adui. Kwa hivyo Yesu Kristo akasema, basi mambo yakitendeka hapo ukapata kwamba hampelekani na fulani ambapo sasa imekuwa adui yako. Mwanzo kukawa na utaratibu mzuri sana. Ndugu akikukosea, msamehe. Lakini kuna watu si ndugu na wamekukosea, pia wasamehe. Lakini wengi watakataa kukusamehe, wakushikilie na wakutangaze wewe ni adui yao. Na hivyo watatafuta namna ya kukutenda mambo yasiyofaa. Lakini kulingana na Yesu na kulingana na experience ya life aliishi, idadi kubwa ya watu waliokuwa nao sio marafiki. Ni watu walimchukua yeye kuwa adui. Ni watu ambao hawakumtambua na kila alifanya. Na maandiko inasema namna gani? Yesu Kristo akaongea akasema, basi mimi ninajua kila mtu anajipenda. Najua kila mtu anajidhamini sana. Najua kila mtu anajua yeye ni special. Najua kila mtu anatarajia mambo mazuri kutoka kwa mwenzake. Akasema basi sikieni hivi. Mahali nimesoma mstari wa 31 anasema namna gani? Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Mtu wa Mungu, kama unavyotaka watu wakutendee, wachana na wale watu sasa. Sasa tuongee na wewe. Kama vile ninavyotaka watu wanitendee mimi, mimi niwatendee vivyo hivyo. Na kama unavyotaka watu wakutendee wewe, na wewe uwatendee vivyo hivyo. Haleluya. Uwatendee vivyo hivyo. Na hii inatusaidia kukuwa na control ya maisha yetu, kwamba vile hatungetaka watu watuudhi, vile hatungetaka watu watunene vibaya, basi na sisi wenyewe tukue mstari wa kwanza ama wa mbele kuhakikisha kwamba tumetunza kile kinafaa kutunzwa, tumefanya kile kinafaa kufanywa. Yesu Kristo akasema pale pia katika Injili ya Mathayo, ukiangalia mlango wa 6 na mstari wa 14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Haleluya. Kwa hivyo ukiangalia vile pia mambo yanaenda, basi kile ungependa nikutendee, hivyo unitendee. Ungependa nikupe amani, basi nipe amani. Ungependa jirani yako akupatie amani, basi mpatie amani.
Ungependa watu wao wanakubariki na vitu, wewe anza. Anza kubariki watu na vitu. Jambo moja watu wa Mungu nimekuja kugundua katika maandiko ni kwamba utavuna ulichokipanda, si penye ulipanda. Maandiko inasema utavuna penye ulipanda. You will reap where you sow. Inasema you will reap what you sow. Kwa hivyo haijalishi ni wapi, lakini mradi ulipanda basi utakivuna. Ukapanda mema Kenya, hata ukaenda Uganda utavuna mema. Ukapanda mema Kenya, ama ukapanda mema Uganda, ama Tanzania, ama Ulaya, ama popote pale, basi Mungu atafanya iwezekanavyo uje uvune mema uliyoyapanda. Kwa hivyo ukanitendea mimi yale ungetarajia nikutendee, huenda mimi sitakutendea, lakini vile umenitendea kuna mtu mwingine atakutendea hayo. Haleluya. Ni vizuri kuweza kuelewa mtu wa Mungu. Yaani Yesu Kristo akasema vile mngependa watu wawatendee nyinyi, elewa kwamba wale watu pia ni watu kama wewe. Pia kuna vile wangependa. Lakini nikuulize swali, ni nani angependa kubarikiwa? Ni nani angependa kuheshimiwa? Ni nani angependa kuzungumziwa mambo mazuri? Ni nani angependa kupongezwa? Ni nani angependa kubarikiwa na mambo mazuri? Ni nani angependa kutendewa mema? Basi kumbe unapenda kutendewa mambo mazuri. Kwa hivyo funguu na ni ya pekee unaweza kutumia to activate, to unlock that which you desire. Aha. Ni wewe na mimi tuwatendee watu vile tungependa tutendewe. Kuna mtu anasema mimi ninapenda watu waniongee vizuri, lakini yeye anawasema wengine vibaya. Kuna mtu anasema yeye angependa atuzwe, angependa apongezwe, lakini yeye hawatuzi watu, yeye hawapongezi watu, ila yeye angependa tu yeye akatendewa hivyo. Kuna mtu angependa sana watu wakamheshimu, lakini yeye hana heshima hata kidogo. Maandiko inasema kwamba kama vile mngependa watu wawatendee ninyi, basi ninyi muwe wa kwanza kuwatendea. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, wakati unaanza kuwa na heshima, heshima itakufuata tu. Wakati unakuwa mkarimu, ukarimu utakufuata tu. Maandiko inasema wakati unafanya jambo, ni mbegu umepanda. Na wakati tu unatembea, wakati unaendelea katika safari ya maisha, utapata tu imekuja katika njia yako. Mbali na maneno unaongea, matendo unayoyatenda wewe, sana sana yanayohusiana na wanadamu, yatakuja tu kwa njia yako. Maandiko yanasema kwamba kuna kitu ungependa watu wakutendee, basi wewe uwatendee watu. Wewe uwatendee watu. Wewe ndio uwe wa kwanza kuwatendea. Kwa hiyo watu wakuwa wanaangalia kutoka kwako. Sijui kama ulijua mtu wa Mungu kwamba vilindi huitana na vilindi. Yaani the deep calleth unto the deep. Na ndio unaweza pata watu wa tabia moja wamekusanyika pamoja kuongea mambo. Ni nini imewakusanyisha kwa group hiyo? Ni kwa sababu kilicho ndani ya yule ndio kiko ndani ya yule mwingine, na kwa hivyo zimevutana. Unaweza pata wasengenyaji watano wako mahali pamoja, unashangaa walipatana namna gani? Kumbe kilicho ndani yao ndio ni magnet, ndio spark, zimevutana hadi wako mahali pamoja. Unaweza kupata wezi 10 wameketi pamoja wanaongea, unashangaa ilikuwaje na wao kupigiana simu. Kilicho ndani yao imewavuta pamoja, maana vilindi vinaitana na vilindi. Na hivyo maandiko inasema kama kuna kitu itatusaidia ili tuanze kuongea vizuri, ili tukuwe na mahusiano mazuri na watu, ni moyo. Ni moyo, tushughulikie mioyo zetu. Maana kutoka katika hazina ya mioyo kinywa hunena. Katika hazina ya moyo wa ndani kinywa hunena. Mambo yaliyo ya ndani kabisa. Ukisikia mtu anaongea, sio guesswork anafanya, ni maneno yametoka ndani. Kwa hivyo yaliyojaa moyoni kinywa huwa inatoa. Kinywa huwa inatoa Hazina ile imejaa ndani. Basi kama kuna vile mtu tunaweza kusaidika ili tusije kuwa tunakosea kila wakati, tusije kuwa tunaongea maneno hatungetaka tuongelewe, tuwaseme watu vibaya tungependa kusemwa sisi. Ili mambo hayo yafanyike, lazima tujue vile ya kufanya. Tuweke mioyo zetu hazina iliyo nzuri. Maana ukapata mtu amejaa matusi, huyo mtu hapendi kutusiwa, lakini kinachomfanya atusi watu ni ile imejaa ndani. Uwezi ukatoa ndani yako mambo mawili, mazuri na mabaya. Yesu akasema kwamba hakuna chemichemi inayotoa maji matamu na tena inatoa maji machungu. Anamaanisha mwanadamu mmoja awe na sehemu mbili, yaani awe na sehemu ya machungu na sehemu ya mazuri kwa watu wengine. Akasema haiwezekani. Na basi akasema ikatoka machungu, inamaanisha ndani ni machungu yamejaa. Kwa hivyo kuna watu wanatembea, kuna watu wanaendesha gari. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ndiye amepata tu gari na akawa amenibeba. Lakini kila tulipokuwa tukienda, niliona kwamba akiona kitu kidogo anaona anatoa matusi. Angalia huyu sasa anafikiri vizuri. Angalia huyu sasa. Wakati tunapita hapa tunaenda mbele kidogo, angalia huyu sasa. So yeye akawa amejaa matusi kwa sababu ya ile mambo tunakutana naye barabarani. Maana barabara sio yako peke yako. Akawa anaona umbwa wengi sana. Mimi nikiangalia sioni wale umbwa, lakini anaona umbwa wengi sana. Kwa hivyo anaona watu anawatusi vibaya. Nikajua shida sio wale watu, tatizo ni umbwa wengi wako ndani yake. Na ndio maana akiona mtu amuoni kama ni mwanadamu. Na mimi nikuulize wewe, mtu wa Mungu, ni nini huwa inafanya unaona mwanadamu si mwanadamu, unamuita majina zingine? Unamuita majina za wanyama? Shida iko na wewe ama iko na wao? Maandiko inasema kama vile ungependa watu wakutendee, wewe kuwa wa kwanza kuwatendea watu. Ungependa wakunene mambo mazuri, wewe wanene mambo mazuri. Ungependa wakunene mambo machungu, wewe nena mambo ya machungu. Ungependa wakusengenye, wewe wasengenye. Ungependa wakupige, wewe anza vita. Ungependa wakuchukie, wewe anza kuwa na chuki. Lakini ukataka wawe watu wazuri, be good to them. Wewe kuwa mzuri kwao na wao watakuwa wazuri kwako. Kuwa mbaya kwa wanadamu, watakuwa wabaya kwako. Maana unge chochote, Yesu Kristo akasema kile ungependa watu wakutendee. Mimi najua ungekuwa na kiu, ungependa watu wakupatie maji. Mimi najua ukawa na njaa, ungependa watu wakulishe. Najua ungependa watu wakununulie nguo nzuri. Ungependa watu wakunene mambo mazuri. Hayo yote ni mazuri, lakini wewe ukuwe wa kwanza kufanya hayo mambo. Najua kuna mke na mume pale, ungependa ukapendwe vizuri, ungependa utendewe mambo mazuri, ungependa wakuita majina matamu. Wewe anza na uendelee na hayo mambo. Umeishi kufikiria labda sijui itokee wapi, basi utashangaa imefika. Anzisha, be the first one. Unajua kuna watu wanaishi sana wanasema, na siku hizi watu hata sijui wako wapi, upendo sijui ilienda wapi. Be the first one to show that love. Be the first person. Wow, kitambo ilikuanga. Not kitambo. Wewe leo ndio uko, wachana na watu wa kitambo. Leo be the first one. Mtu asitembee kwako uanze kumsema vibaya. Mtu asikuombe chochote uanze kumsema vibaya. Be kind. Kama vile baba yetu tunamtenda maovu, anatusamehe. Tunamchukiza, anatusamehe. Tunafanya mambo angependa tufanye, lakini kwa sababu ya upendo wake hatumalizi. Anasema kama kuna wale pia mmetofautiana na wao, kuwa mzuri kwao. Wewe kuwa tu mzuri kwao.
Adui yako akiwa na kiu, mpe maji anywe. Na inamaanisha kwamba wewe utakuwa kwa position ya juu kuliko yeye, maana wewe utakuwa kwa nafasi ambayo utakuwa na cha kumpa na yeye hatakuwa kwa nafasi ambapo hana hata yake na wala ya kupeana. Kwa hivyo adui yako akiwa na kiu inamaanisha kwamba already Mungu atakuwa amekuweka juu na adui atakuwa already ako chini. Kwa hivyo hakuna haja ya kumchukia, maana aliye na msaada wa adui basi ni wewe. Maana kama adui atakuwa na kiu, inamaanisha hana maji yake mwenyewe. Ya pili, kama hana yake mwenyewe, hawezi kuwa na ya kumpatia mwingine. Lakini maandiko inasema kwamba akiwa na kiu, wewe mpe maji, inamaanisha uko kwa nafasi kwamba una maji, kwanza yako imekutosha, alafu uko na ya kupeana. Haleluya. Naamini kwamba unapata maandiko haya mazuri katika jina la Yesu. Yaani adui yako akiwa na njaa, mlishe. Yaani unajua mtu akiwa na njaa na hana chakula inamaanisha hata ya kupeana hana. Kwa hivyo wewe uko nayo imekutosha, na pia uko nayo ingine. Na kama unaweza shughulika na kumlisha adui, inamaanisha umeshalisha marafiki. Haleluya. Maandiko inasema give and it shall be given unto you. Give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men, not God. Watu wataleta kifuani pako. Watu wataleta kifuani pako. Naomba kwamba tuwe na asili ya Mungu. Mungu atuumbie asili yake ndani yetu. Na tunapoangalia neno lake, Yesu Kristo anasema kwamba angalia watu, ukiwaona uwaone kwamba ni kwa sura ya Mungu. Na ukiwaona kwa sura ya Mungu utaanza kuwashughulikia kama vile Mungu anatushughulikia. Maandiko yanasema usipowasamehe watu makosa yao na Mungu hatakusamehe. Ina maana usipowasaidia watu pia msaada kutoka kwa Mungu haitapatikana kwako. Usipowaheshimu watu, sahau kuhusu kuheshimiwa maishani. Usipotambua nafasi ya watu katika nchi ya walio hai, sahau watu kutambua nafasi yako katika nchi ya walio hai. Ishi na vile unaishi, tamani kwamba vile unaishi ndio vile ungependa pia na upande wako uwe. Vile unashughulika na watu, vile unawadanganya watu, tarajia kudanganywa, kwa sababu hivyo ndio vile ungependa maisha yako yawe. Kwa hivyo tunaangalia si shetani mkubwa na si mambo mengine au mapepo, lakini kumbe mambo mazuri yanaanza na sisi na mambo mabaya yanaanza na sisi. Nataka tuweze kuomba kwamba Mungu, asili ya Mungu inaumbika ndani yetu. Tunaanza kutembea tukiwa na consciousness ya asili ya Mungu. Tunaanza kuwa na umakinifu ya vile Mungu anataka tuwe katika jina la Yesu. Popote ulipo mtu wa Mungu, I just want to pray. Nataka tuombe pamoja na wewe tunapokubaliana na wewe katika jina la Yesu ya kwamba Mungu anatuumbia asili yake. Maandiko inasema hakuna vile utasema unampenda Mungu hujawahi muona siku yoyote ile. Hujawahi muona. Mimi nimeona watu wakaona M-Pesa yao imeingia kitu, anasema nimemuona Mungu. Lakini ukiangalia hapo Mungu alikuwa wapi kweli? Si ile ni M-Pesa tu, kwani Mungu alionekana pale? Mtu akakutembelea akakubariki vizuri, akakuletea zawadi. Mimi nimesikia watu wengi wakisema nilimuona Mungu, I saw God. Surely I saw God. Lakini wakati niliangalia nikaona pana, ni M-Pesa, ni zawadi aliletewa. Lakini kumbe katika zawadi alimuona Mungu. Katika kule kutendewa alimuona Mungu. Na ndio nasema mtu wa Mungu, maandiko yanasema mtu anayechukia mwanadamu mwenye anamjua, alafu anadai kwamba anampenda Mungu, maandiko yanakuita muongo. Na maandiko ikikuita muongo, hakuna muongo mkubwa kuliko wewe. Wewe ni muongo ule wa ukweli. Kwa hivyo kuwa na amani na watu wote. Maandiko yanasema tafuta kuwa na amani. Si rahisi kuonekana, lakini ni jukumu letu kutafuta kuwa na amani na watu wote. Nataka tuombe. Ombi tu tunaweza kuomba ni moja, kwamba asili ya Mungu ikajengeke ndani yetu. Na wewe uanze kuweka juhudi kwa maisha yako na maisha yangu. Tuanze kuweka juhudi ya kwamba tutajaza mioyo zetu na neno, ili tunapoongea, tunapotenda, maana ni moyo unaelekeza mtu kuongea, ni moyo unaelekeza mtu kutenda, na yale unayatenda na yale unayoongea yanatoka kwa moyo.
Maana moyo ndio imebeba. Na maandiko inasema linda moyo wako kuliko chochote kile, maana ukiweka kitu kibaya itatoa chemichemi chungu, ukiweka kitu kizuri itatoa chemichemi ya uzima. Ninaomba Mungu atumbie asili yake ndani yetu, lakini pia una kazi ya kufanya. Jaza moyo wako na mambo yaliyo sawa. Loving Father, in Jesus' name we thank you. Lord, we glorify your name for you are good to us. Tunasema wewe Bwana umetukuka na hakuna wa kufananishwa na mwingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Wewe unainua watu kiwango ambayo mwanadamu hawezi kumuinua mwingine. Unapomuinua mwanadamu hakuna anayeweza kumshusha, na unapomzusha mtu hata watu wajaribu kumuinua haitawezekana. Ninakushukuru kwa sababu ya neema kubwa umetupatia. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Neno lako limesema ya kwamba kama vile tungependa watu watutendee, sisi tuwe wa kwanza kuwatendea wao, na tunapowatendea mema tutavutia mema katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa neno lako e Bwana. Ilifika kipindi Daudi akachunguza moyo wake na akaona moyo wake umeharibika, and it was beyond repair. Na akaja kwako akasema, Bwana, kama ni wewe uliniumbia moyo huu, unaweza kuumba moyo mwingine. Ninaomba katika jina la Yesu, kuna wengi mioyo zetu zimeshaharibika, zimejazwa matusi, zimejaa Bwana mambo yasiyofaa. Tumenena mambo mengine mabaya pasipo kujali, kwa sababu mioyo zetu zimeharibika. Ninaomba katika jina la Yesu Bwana ukatuumbie moyo mpya, na sasa tutaanza kujaza na neno lako na mambo mazuri, maana tumejua ya kwamba katika mioyo zetu ndiko kunatoka chemichemi ya uzima. Ninaomba katika jina la Yesu, katika maisha ya mtazamaji wangu na maisha ya msikilizaji wangu, ya kwamba Bwana unatuumbia moyo safi, moyo Bwana ulio na asili yako, moyo unaosikia kile unasema, moyo unaopambanua neno lako, moyo unaopambanua sauti yako, moyo unaosikia, moyo unaoweza kuelewa, katika jina la Yesu Kristo. Tuondolee moyo wa kupokea wala haupambanui. Tuondolee moyo Bwana ambao ni mgumu kama mawe, moyo usioweza kubadilishwa na neno lako. Tuondolee moyo kama huo. Tuumbie moyo unaokubaliana na wewe. Tuumbie moyo msafi, moyo mwepesi unao Bwana tetemeka unaposikia sauti yako, moyo unaokubaliana na kile umeisema katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana, hapo ndipo itakuwa chanzo cha uponyaji wetu. Tumewanena watu vibaya, tumewachukiza watu, na sisi tukataka kutendewa mema, lakini pamoja na maombi tumefanya Bwana, tumekosa kuona mema. Ni kwa sababu hatujayatenda, hatuvutii mema kwa sababu tumeongea mabaya. Naomba kwa jina la Yesu Bwana ukaturejeshe sasa. Rejesha watu wako sasa Bwana, turejeshe katika makusudi yako, maana wewe unaweza, maana wewe unaweza Bwana. Asante, asante, asante Bwana, asante kwa kutuumbia mioyo mipya. Asante kwa kubadilisha fikra zetu na mawazo zetu. Tupatie asili yako, tuwaze vile unawaza, tuwaone watu vile unawaona, tuwadhamini watu vile unawadhamini, tukajue makusudi yako katika jina la Yesu. Tunakupa sifa, heshima, utukufu na adama zote Mungu wetu, maana wewe unastahili. Asante kwa neema yako, asante kwa neno lako. Naomba sasa iwe dhahiri na iwe halisi katika maisha ya kila ambaye amelisikia katika jina la Yesu Kristo. Asante maana Bwana unatuponya na kuturegesha upya kwa utukufu wa jina lako. Tunakupenda na tunakuinua. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa nguvu zako za ajabu. Pokea sifa, heshima. Kwa jina la Yesu tunaomba na pia tunashukuru, na mtu wa Mungu sema amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Kumbuka kwamba unavutia vitu ambazo zimetoka kwako. You attract zile vitu zimetoka kwako. Penda kuongea mabaya, utayavutia tu. Penda kuongea mazuri, utayavutia. Tenda, watendee watu yale mungependa kutendewa. Naitwa Pastor Wycliffe. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Haleluya.